Karibu katika chaneli yako pendwa ya DMENDTV tuweze kufahamu faida za mikunjo mikunjo ambayo inaonekana katika bati. Kipindi hewani ni nyumba, basi tuendelee kuwa sambamba tuweze kufahamu siri na mambo mengi kuhusiana na nyumba kiujumla. Ni swali ambalo pengine unaweza ukawa umeshawahi kujiuliza kwamba hivi bati kwa nini wanaiweka inakuwa na mikunjo mikunjo, yani inakuwa na umbo fulani hivi kama vile kupanda na kushuka, kama vile tumilima. Je, ile inasaidia nini ama ina umuhimu gani? Kwa nini wasiweke bati ikawa flat tu moja kwa moja? Basi ni kwamba mikunjo hiyo inakuwa na faida kubwa, lakini pia ina maana kubwa sana kuwepo katika bati, kwa sababu bati ni kitu ambacho kwanza ni chepesi, lakini pia ni kitu ambacho kinatumika kupaulia nyumba ama tunasema kinakaa juu kwa ajili ya kuzuia vitu kama vile mvua, kukinga jua na vitu vingine kama hivyo, ama vitu kuweza kuanguka na kuweza kuingia ndani moja kwa moja. Kwa hiyo bati licha tu ya kuwa ni kingo, lakini ile mikunjo mikunjo yake ina msaada mkubwa sana katika bati lenyewe. Kwanza, moja kati ya faida kubwa ya mikunjo ile ya bati ni kwamba kwanza inarahisisha sana katika swala zima la usafirishaji. Ni kwamba kama ingekuwa ni bati ambayo imenyooka moja kwa moja kwenye swala la usafirishaji ingekuwa ni ngumu, kwa sababu hata kama ukihitaji kusafirisha basi usafirishe na chombo ambacho kitakuwa ni kipana pindi ambapo inakuwa imenyooka ili kuzuia kuweza kujikunja. Lakini bati mikunjo mikunjo iliyopo ni kwamba unaweza ukakunja bati mbili tatu sehemu moja ukaziweka vizuri na zikawa na wembamba ama tunasema zikawa na nafasi ndogo ambayo itakaa katika chombo cha usafiri. Kwa hiyo moja ni sababu hiyo ya kuweza kusaidia katika swala zima la usafiri, lakini ikiwa ni bati ambayo imenyooka moja kwa moja basi itahitaji chombo kikubwa ambacho kinaweza kikatosheleza kuweza kubeba ama kusafirisha. Pia hata kwa mtu ambaye anakuwa anabeba ile bati, kama inakuwa imenyooka ama tunasema inakuwa ni flat, ni kwamba haitakiwi iweze kukunjwa. Kwa hiyo utakapokunja ni kwamba ikiwa flat utaiharibu, ila kwa sababu ya mikunjo mikunjo ile basi unaweza ukaweka na bati nyingine kwa juu ukakunja pamoja na bado ukaweza kubeba ama kusafirisha kiurahisi sana. Lakini pia moja ya faida nyingine ni kwamba inasaidia kuweza kudondosha maji kirahisi ama tunasema kutiririsha maji kirahisi pindi ambapo mvua inakuwa basi imenyesha, ama tunasema mvua inapokuwa ni kubwa, ni kwamba moja kwa moja yale maji yanakwenda kufata mtiririko ama tunasema kufata ile mikondo ambayo inakuwa kama mabonde mabonde ama tunasema sehemu ambayo inakuwa imeshukia. Ndio maana mikunjo mikunjo ile ipo kwa sababu ya kusapoti pia mtiririko wa maji, ni maji yawe na mkondo ama tunasema yawe na njia maalum ya kuweza kupitia kuweza kwenda upande fulani. Lakini pia licha ya hivyo husaidia sana mikunjo hiyo husaidia sana bati kuweza kukaa kwa muda mrefu zaidi kwa sababu ya kurupushani za hapa na pale, hasa bati linapokuwa tayari imeshawekwa juu ya nyumba, ni kwamba inasaidia sana liweze kukaa kwa muda mrefu. Lakini pia licha ya hivyo bati imetengenezwa kwa material maalum ambayo inaisaidia yenyewe kuweza pia kupambana na hali za hewa tofauti. Lakini pia mikunjo hiyo inasaidia sana kuweza kuipa bati uimara wa kutosha kuweza kupambana na hali za hewa tofauti. Kwa hiyo bila mikunjo hiyo ni kwamba uimara pia unakuwa haupo, ama tunasema bati ingekuwa nyepesi sana na ingekuwa imenyoka, isingekuwa na uzito ule ambao pengine unausikia wakati ambapo bati hiyo unaikunja ama wakati mwingine pindi ambapo unakuwa umeibeba. Kwa hiyo mikunjo hiyo inasaidia kuweza kukusanya mafungu ambayo yataipa bati uimara wa kutosha na kuwezesha bati kuweza kukaa kwa muda mrefu ama tunasema kupambana na hali ya hewa tofauti tofauti. Lakini pia huzuia kutu, kwa sababu bati ingekuwa ni flat ama ingekuwa imenyoka moja kwa moja ingekuwa ni rahisi sana kupata kutu, kwa sababu maji yangekuwa yanakaa kwanza kwa muda mrefu katika hiyo bati, lakini pia ukaukaji wake ingekuwa ni nongwa. Ndio maana sehemu ambazo zinapigiliwa misumari ni kule ambako kunakuwa kumeinuka ama tunasema kule ambako kunakuwa na vimilima katika bati, ama tunasema vile vimilima katika bati ndipo misumari huwa inapigwa, kwa sababu ikipigwa katika mitaro ile ambayo inashusha maji chini ni kwamba kunakuwa na mazingira ya wepesi sana kuweza kutengeneza kutu. Lakini licha ya hivyo ni kwamba maji pia yanaweza yakavujia ndani ama tunasema yakaharibu mbao. Ndio maana pia vimilima hivyo vinakuwepo kwa ajili ya kuweza kuzuia maji kuweza kuingia ndani ya nyumba ama tunasema kuharibu mbao, lakini pia kuhakikisha hata ule msumari ambao unakuwa umegongewa basi unaendelea kubaki ukiwa imara ama tunasema ukiwa bado mzima umeshikilia bati, ili kutotengeneza mazingira rahisi ya kutu ama kuwepo kwa kutu. Lakini pia husaidia sana kuweza kupunguza kelele. Bati ingekuwa imenyooka moja kwa moja basi kelele zingekuwa ni kubwa sana, hasa pale mtu ambapo anahitaji kuweza kupanda juu ya bati ama kurekebisha kitu fulani.
ama pia hata katika mazingira yale upepo kupuliza na nini, basi bati ingekuwa inapiga sana kelele za kutosha kwa sababu inakuwa imenyooka. Lakini mikunjo mikunjo hiyo inazuia kiwango kikubwa cha kelele ama tunasema usambazaji wa kelele kwenye bati yote. Ndio maana mtu akikanyaga upande mmoja, kama ni nyumba, akikanyaga upande mmoja wa bati na mwingine akiwepo chumba kingine, hawezi kusikia mlio huo huo hadi kule ambapo yupo, yani hawezi kusikia kwamba bati ni moja limekanyagwa, bali atasikia kuna upande ambapo bati imekanyagwa. Na hii ni kwa sababu mawimbi ama tunasema usambazaji ule wa kelele unakuwa ukiishia katika yale mabonde mabonde ambayo yanakuwa yamewekwa. Kwa hiyo taarifa ama tunasema ile vibration ama ule mtetemo unakuwa hausambai moja kwa moja, kwa hiyo unaishia kwenye mazingira fulani katika ile mikunjo ambayo inakuwepo katika bati. Lakini pia faida nyingine ya bati kuwa na mikunjo basi ni moja kwa moja husaidia ama tunasema hutengeneza mazingira rahisi katika hali ya kuweza kuipangilia bati ama kuiweka bati katika makenchi ama juu ya mbao. Baada ya kenchi kuweza kupigwa katika nyumba, ni kwamba sasa kinachofuata ni kwamba bati inatakiwa iweze kulazwa juu. Hivyo ikiwa imenyooka moja kwa moja inakuwa ni ngumu kuweza kuzifanya bati hizi ziweze kufiti kwa pamoja ama tunasema kuunganikana kwa pamoja. Ikiwa imenyooka moja kwa moja ni kwamba unapounganisha bati moja na nyingine, basi tegemea kuna mazingira ya uwazi ambayo yanaweza akawa yameachika kwa ukubwa zaidi na kusababisha pengine maji kuingia ndani ama kuachia kirahisi, kwa sababu kunakuwa na uwazi ambao unakuwa ni wa kunyooka moja kwa moja. Lakini bati kwa sababu ina mabonde mabonde haya, ni kwamba unapokuja kuweka bati nyingine ni kwamba unaunganisha na bonde la bati nyingine na vinakuwa vimeungana kwa pamoja, ama tunasema vinatengeneza mazingira ambayo maji hayawezi yakaingia ndani ama nafasi haiwezi ikaachwa kwa ukubwa kama jinsi ambavyo bati ingekuwa ni flat ama imenyoka. Lakini pia mikunjo kunjo hiyo katika bati ni kwamba saidia zaidi katika hali ya bati kuweza kupambana na uzito wa vitu tofauti tofauti. Ndio maana mtu unaweza ukapanda juu ya bati na ukatembea vizuri kabisa pasipokuwa na nongwa yoyote kubwa tu zaidi ya kwamba iwe imepigiliwa vizuri katika mbao na bado ikahimili uzito wako na wala usiweze kudumbukia ndani ama tunasema usiingie ndani. Lakini ingekuwa ni bati ambayo imenyooka, basi moja kwa moja kuna wepesi wa wewe kuweza kudumbukia ndani, kwa sababu kunakuwa hakuna na mazingira ya kutanuka ama tunasema kuongezeka kwa ukubwa kidogo ama kusinyaa, yani kunakuwa na mazingira ya ugumu kwa bati ile kuweza kuzuia ama kuhimili ule uzito wa kitu ambacho kinakuwa juu yake. Ndio maana unapopanda juu ya bati na ukawa unakanyaga bati unatembea, hauwezi kudumbukia moja kwa moja ndani, hata kama bati inaonekana ni nyembamba sana. Na hii ni kwa sababu ya mikunjo mikunjo ile ambayo inakuwepo. Ile mikunjo inasaidia kutengeneza uimara ambao utakuzuia wewe kutodumbukia pindi ambapo pengine unaweka bati hiyo, ama licha ya hivyo pengine unarekebisha kitu katika bati, moja kwa moja unakuwa ukizuiliwa na mabonde mabonde hayo ambayo yanakuwepo pamoja na ile milima ambayo inakuwepo katika bati. Ila ikiwa imenyooka ni moja kwa moja ni kwamba ingekuwa inapinda, yani inapinda kwanza, alafu ikisha pinda inakutengenezea mazingira ya wewe kuweza kudumbukia ndani ama tunasema kuingia ndani. Ndio maana hata kama ikitokea mtu amerusha kitu katika bati ama kuna kitu kimerukia ni kizito sana katika bati, moja kwa moja bati inaweza isiruhusu hicho kitu kiingie ndani, lakini ikapinda tu, lakini katika hali ya kuweza kuzuia kwamba hicho kitu kisiingie ndani. Bati pia ina uwezo huo wa kuweza kustahimili uzito wa kitu ambacho kinakuwa na uzito mwingi ama tunasema pia uzito wa kutosha. Kwa hiyo ile mikunjo mikunjo inaisaidia bati kuweza kutanuka, lakini pia na kujirudia katika hali ya kawaida pindi ambapo kunakuwa na kitu kizito kimekanyaga juu ama tunasema kimepita juu. Nikushukuru sana, kipindi hewani kilikuwa ni Nyumba. Basi binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika kipindi kingine. Asante sana na bye bye. Tutaendelea kukupa exclusive kubwa kabisa za kuhusiana na mazingira haya ya nyumba ama mazingira ambayo tunakuwa tukiishi katika nyumba.